Aileen Kajuju. Aileen Kajuju.
I, Aileen Kajuju Mungeria, do swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member of Isiolo County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times when so required, faithfully and truly give my counsel and advise the governor of the Isiolo County, that I shall do justice to all. So help me God.
Kwanza ningependa kuchukua hii fursa kupongeza wale CCM ambaye wamekula kiapo na kuwasihi sasa waanze kuhudumia wananchi wa Isiolo. Hakuna nafasi ya kupoteza, hakuna fursa ya kucheza. Tunataka wananchi wa Isiolo wapate huduma, na nataka kuzaa kesho asubuhi ikifika saa 1 kila waziri ako kwa nini kwa ofisi yake. Basi tupange nini kazi ya nini ya wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mzee kwa wapi? Sasa nikuulize, na sisi tutapata wapi kazi?
Kuanza na gavana mpya, kupata mawaziri wapya na tukawa hatuna mambo yani, alafu tuweze kuongea. Tuko pamoja? Pastor.
Tuko na Reverend Solomon ambaye nataka kumkaribisha hapa aweze kutufungulia kikao hiki pia kwa maombi na aseme neno la kutuhimiza, alafu tuingie katika hii sehemu. Baadaye tutakuwa na sherehe ya kuimba na pia tutakuwa na nafasi ya mazungumzo. Kwa hivyo tutaendelea. Kwa hivyo utapewa nafasi ya kusalimiana, utaimba. Kwa hivyo kwanza nataka tupige makofi yetu tukikaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Solomon aweze kutufungulia kwa maombi. Tumkaribishe kwa makofi.
Bwana asifiwe. Wazima. Nimefurahi tuko na waziri. Nashukuru sana kuwa na waziri Kajuju, na pia nikapata habari ya kwamba kutoka kwa pastor wake ya kwamba anaapishwa siku ya leo, isipokuwa sikudhani itakuwa usiku, lakini tunashukuru na tunasherehekea. At least tuko na mmoja wetu ametusimamia kule kwa kaunti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni pongezi kwa Mungu na tunashukuru kwa sababu tumeshapiga kura na haikuwa rahisi vile, lakini Mungu ametusaidia. Wale walipita wakapita, wale wengine walikosa, maybe watajaribu wakati mwingine. Tuombe. Mungu tunakushukuru, tunasema Bwana ni asante kwa neno lako jioni ya leo. Asante Mungu wetu Bwana, neno hili liwe na nafasi katika mioyo yetu, hasa kwa waziri anapochukua hatamu yake kuwa waziri katika kaunti ya Isiolo. Tunaomba Mungu wetu Bwana ukamsaidie na ukamneemeshe, na Bwana akaweze kusaidia na kuhudumia wengi katika kaunti hii Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Department ile ya Madam Aileen. Tuko na Mheshimiwa Sama. Unajua mama akiwa baba ako, ama wababa mnasemanga baba akiwa ndio mama ako. Sisi leo tunasema mama akiwa baba ako. So tuko na Mheshimiwa Sama. Tuko na patron wa Imenti, ndugu yetu Mbothia, tunamshukuru. Tuko na business people wa Isiolo County, tuko na One One Supermarket, namuona pale. Tuko na 280, namuona pale. Nikiangalia naona hii nyumba imejaa viongozi wa dini. Asante, naona ward coordinators tuko na wao wa ECDE. Tuko na rafiki yangu hapa Salo, karibuni sana. Nataka kusema ya kwamba nimeona tuko na ndugu Mugambi. So naomba tuendelee kukula alafu tukijiandaa na kuongea. Si ni sawa sawa? Naona tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Asante sana Joyce. Nakushukuru kwa hayo mambo mazuri ambaye umeyafanya. Tuendelee kukula.
Wewe umenichukua kumbe.
Habari ya jioni. Mimi naitwa Samuel Manager wa
Jeta. Mwenda. Kujeni mpige picha wote. Ngapi? Okay. Huyu ni Mwenda ambaye ni clerk, data clerk yetu. Huyu anaitwa Hassan Isaac, ni ECD coordinator Sericho Ward. Huyu anaitwa Abdulaziz Abdullahi ambaye pia ni ECD coordinator Burato Ward. Huyu anaitwa Joyce Kadhabi, ECD coordinator Bulapesa Ward. Huyu wewe ni Zainab Mohamed anafanya kazi kwa ofisi ya sub county. Madam Wako, County ECD coordinator, sub county ECD coordinator, Isiolo. Huyu anaitwa Kimani Thomas ambaye ni manager wa Oldonyiro Polytechnic. Tuna Alima ambaye ni PA wa madam, Alima PA wa madam ndio huyo. Tabia ambaye ni anafanya department ya Youth and Sports. Lydia.
Makofi kwa hao wametusalimia. Karibu sana. Yes, karibuni sana.
Wabera Ward, MCA, Bulapesa Ward, Madam Pauline representing our MP, Mr. Samal, the owner of this hotel, Radiance, Mr. Moria, Musa was also once upon a time MCA. I want to greet all of you, ladies and gentlemen. Good evening. Good evening once more. Whatever Amero, Mugeni. Mugeni. God is good. And all the time. Thank you very much. Nataka kuchukua hii fursa kuwashukuru kwa sababu ya kuitika mwito ya kukuja kukula hii chakula kidogo tumetayarisha. Hii chakula vile Lydia amesema, nyinyi hamtalipa hata ndururu. Hii chakula kidogo tumetayarisha kusema tu asanti kwa support ile mmenipatia. Nikiangalia PA wangu Halima ako hapa, naangalia marafiki yangu wote kutoka area yote ya Bulapesa, ECD coordinators, ECD coordinator Wabera, ECD coordinator Bulapesa, ECD coordinator Burat, naona Assistant Director Kinyanga, naona marafiki yangu Lucy Ngothe, akina Monica, Kagweria, very many of you. Nataka kuwashukuru managers wa Polytechnic wako hapa, marafiki yangu wote wako hapa. Nataka kuwashukuru kwa sababu ya kukuja. Hii waziri nimepewa ni yenu. Unajua service to man is service to God. Service to man is
Kwa sababu nyinyi ndio mko na waziri, si nyinyi ndio mtafaidika zaidi, si ndio? Lakini hii kiti sio ya kabila moja, hii kiti ni ya kabila zote za Isiolo. Nitawaserve wote mkinisupport, because without your support singefika pahali nimefika. Nyinyi mmenisaidia. Remember there was a lot of robbing, si ndio? Si kulikuwa na lot of robbing? Si mnajua hivyo? Si mnajua nimepigwa center, left, right, center, east, west, north. Lakini mliomba, si ndio? Kairodi aliomba, Lady aliomba, Patron aliomba, watu wote mliniombea, watu wote. Ofisi yangu akina Halima wameniombea, coordinators wangu wameniombea, na pahali nimefika nasema ni asante. Ni nyinyi. Hii kiti ni yenu, si ndio? Hii kiti ni yenu. Kiti mnayo ama hamuna? Kiti mnayo ama hamuna? Tunataka kushukuru Mungu sana. Sijui ni Lydia, sijui ni wimbo gani ile tutashukuru nao Mungu saa hii. Ni gani? Unisaidie niimbe moja. Motongoria umagare kwa Ngai. Tuimbe tu kidogo. Akina mama wenzangu. Ngele, Mama Karo, Mama Karen, Kairodi. Hiyo wimbo.
Ngatho ici ndacitũma wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũrotũũra ũkumagua hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ngatho ciaku Immanueli amũkĩra ngũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega Jesu kĩambararia ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Andũ arĩa matigire gũkua twĩrora gũtinda ũndũ ũmwe ũndeithagia maragia na mĩheehũ ta Judasi atĩ nĩwatigire kĩonekane amũkĩra ngũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega Jesu kĩambararia ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndungata ya karibu yagerire mĩrigo mĩritũ nĩataririe indo ciake ikĩninwo indo ciothe maigana gũtirĩ no neke ũguo amũkĩra ngũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega Jesu kĩambararia mĩtũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ĩno nĩngĩtuba nĩwonete manene ũkaringa ngĩkĩona
Habari ya kukuja.
Nilichagua.
Come, come.
Wanafanana, si ndio?
Huyu ni ndugu yangu.
I also retired, but not retired.
Wote they are retired but not tired.
Huyo ndio namfuata. Namfuata huyu.
Huyu ndio firstborn wetu.
Na huyu ndiye alinisaidia kupata huyu. Kwa sababu angeniambia, kwa nini umekuja na huyu, unajua ningeachana na yeye. Kwa sababu ndio mkubwa yangu. Na ndio tulikuwa tunaenda huko huko, unajua Kimiru iko process. Asanteni sana, na sisi ni anko ya Musa. Musa kuja. Unajua baba ya Musa ni cousin yetu. Sasa hata kama Musa anatuita cousin, anatakikana tuite uncle. Unaona mwili ni hiyo hiyo tu. Sasa baba yake ni cousin yetu. Tunaishi pamoja. Sasa mimi nasikianga Murang'a Meru anaitwa first what?
First man.
First man ama first gentleman.
First gentleman.
Sasa hata mimi nitakuwa gentleman ya hiyo ministry hii anaenda. Unaona tuko na first lady ya Isiolo North pale. Mimi nitakuwa first gentleman ya hiyo ministry anakaa. Hata nikiwa Nairobi nitakuwa nasikia tu maneno inaenda namna gani. Na nikisikia kinaenda hivi hivi namwambia hapana. Nikisikia mtu akimsukuma naweza mwambia ai, kwani umesahau hiyo ni bibi yangu. Ni asante sana, tumefanya kazi na watu wengi sana hapa. Hata wakati niliripoti hapa 1990 January nilikuta Ruse. Kwa namuita Ruse Mugambi huyo. Lakini kwa official ni Muthee. Lakini tulikuwa tunamuita Mugambi. Unajua huyu mnamuita Kajuju lakini anatakikana aitwe Mongeria. Irudi Mongeria. Lakini huku Isiolo Kajuju ndio rahisi mkamuita hiyo. Sasa ni hiyo tu, maneno sio maneno mingi. Labda huyu aseme jambo, alafu Musa aseme jambo. Turudi tumefurahi. Hata kama hamtaniona hapa, niko na kazi mingi Nairobi. Unajua hata kama nimetoka kwa ministry ya gender. Iko msana yangu anakuja hapa, huku muita Alima. Iko hata msana nilisaidia Isiolo hapa akapata kazi.
Tume, hata tume.
Tume, ako wapi?
Hapana, tume hayuko hapa.
Oh, na huyu na Tume. Mnajua Tume? Ofisa ya gender. Mimi ndio nilikuwa director gender serikali kubwa. Nilimtoa kwa disability nikamleta kwa ministry. Nikamleta hapa. Tunaona tuko pamoja. Asante. Kwanza aseme jina yake, alafu Musa aseme jina yake.
Okay, habari zenu. Majina ni Peter Kinoti Gituku. Mimi ni ndugu ya Mongeria, bwana ya Aileen Kajuju, our CS. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni katika jina la Yesu. Mimi yangu ni kuwashukuru kwa kuitwa ni my cousin na mkakuja kwa sherehe yake. Hii ni familia, hii ni familia yetu. Kwa hivyo hata wakati mnasemanga, mnaongea, mnasema oh, ati huyu ni mtu wa hapa. Si ndio? Si mmeona hata nyinyi? Kwa sababu bwanake mnaona alikuwa anakaa hapa. Si mnaona mimi nilikuwa si wewe ni mtu hapa. Kwa hivyo jambo la muhimu ni sisi wote tushikane pamoja, naye waziri fanyia hii watu kazi wote kwa usawa kabisa. Kama ni basari wapate, kama ni haki yao yote wapate, ile kitu yote wanatakana wapate, kwa sababu ni kiongozi wao.
Wote.
Mungu awabariki sana.
Sasa umeona ya kwamba bwanangu achagui kabila. Kama ni kusaidia na alisaidia kabila zote. Ni vile hataki kuambia tume alikuwa very junior staff. Akamtoa from job group K to job group N na akampost Isiolo. Because alikuwa director. My husband was director in gender in the national government. Now he is retired. I was given a very short time, sasa nitapatia the master of ceremony ndiye akaribishe waheshimiwa wako hapa. Kuna wale wa Kiambi anataka kuenda, ndio at least awasalimie.
Makofi kwa hii family. Kabla nikaribishe waheshimiwa, dakika moja waheshimiwa, kuna business community taita 101 atusalimie alafu.
Kwetu ni kama imenyesha. Imenyesha? Si imenyesha? Sasa hiyo ni shukurani kwa Mungu.
Asante sana kwa Mheshimiwa Kajuju, tumesema asante sana kwa gavana, amekuja ametutambua kweli na tumefurahi. Na sisi tukiwa wafanyikazi, wafanyabiashara wa Isiolo tumefurahi sana, sababu tumeona already tumeanza kuvuna matunda yenye hata mvua haijakuja. So nawaomba nyinyi wote tushikiliane pamoja, tushike Kajuju mkono ili atuongoze, tufanye biashara peacefully, na wenye wanafanya kazi hizo zingine zote tunaomba tuwe waadilifu, tushikane mkono. Isiolo ni ya kila mtu. Tumefurahi sana, tumetambulika. Sasa ni kufanya kazi na kutia bidii na kupendana sisi sote. Asante. Kwa majina wale wanijui, naitwa Catherine Gitobu. Asante.
Habari ya jioni. Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo, kwa afya na kufika hapa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu madam mpendwa wetu kutoka Chief Officer mpaka CEC, hiyo ni cheo kubwa sana, na hiyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa sababu maombi yetu yote imekubaliwa, na sisi tunasema ya kwamba we are in safe hands. Kama yeye ako hapo, sisi tuko nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tunashukuru gavana pia kwa kuchukua mmoja wetu na kumpatia cheo kubwa, na tunamhakikishia tutafanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Habari zenu yote. God is good and all the time. Asante sana, and that is his nature. Yangu kwanza, mimi nitashukuru kwanza Gavana Guyo kwa kuweka ahadi ya kila community. Yule mtu akimpata mbele ya mimi mpate amwambie asanti sana. Unaelewana? Alafu madam huyu amepanda cheo pia tunamshukuru kwa kazi, kwa bidii. Wajua kama hakuwa na bidii angepanda hiyo cheo, si ndio? Sasa aweke bidii zaidi ili kila mtu afurahie matunda ya kupandishwa kwake. Ingine sasa tukiwa community ya Isiolo, sisi tutatii na especially community hizi na hii community zote zile ziko hapa ni watu wa Isiolo, na tutatii vile tutaambiwa, lakini tunaomba kitu moja, saa ile anaangalia angalia watu wote namna hiyo. Na kwa hayo mimi nitaalika tu watu wawili pia watuongeleshe. Nitaalika MCA.
Asifiwe. Yangu ni kushukuru Mungu, pia nashukuru Aileen Kajuju na Mr. Bubuku, tulikuwa neighbors pale Kulamawe. Wakati huo tulilea watoto pamoja. Si ni kweli Bwana Bubuku? Yes. Hata nilikuwa namtembelea Nairobi. Nilikuwa namtembelea Nairobi akiwa mkubwa yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Bwana Boria. Asante sana kwa hii kazi mzuri ambayo umefanya. Kama siwe tungekuwa hapa kweli. Kwa hivyo pia nakushukuru sana. Pia nashukuru watu wa Isiolo kula pesa. Si nyinyi ndio mlinipea kura? Wacha niambie ni kama ulinipigia ama hukunipigia, I'll give you service sawa sawa. Sawa sawa. Unajua that one was a competition. Na ndugu yangu Musa ndio tulikuwa tunaelezana hata tukipiga kura. Si ni kweli Bwana Musa? Tukasema kupiga nini si wadu? Si wadu. This one is just a competition. Na wacha niambie nyinyi watu ambao mko hapa, especially ECD teachers. Si mkubwa ndio yule.
Naye chairman wa education. Na hiyo department kama hamjajua ni kubwa sana. Iko na hata public service iko ndani yake. Hata culture iko ndani yake. Hata gender iko ndani yake. Si ati ni kidogo. So wale walimu wa ECD, hata madam akiwa chief officer, si mimi ndio nilichaguliwa chairman wa education. Hata tayari kama sijadanganywa, nilikuwa nimetumana maneno yenu ECD teachers kwake. Sasa msimunaona hiyo maneno. Nimefurahi sana vile naona mnampenda madam. Hii watu vile nikifanya kampeni waliniambia wamehangaika sana because wameandikwa kama clerical officers na hawajapata promotion for many years, so many years. Na hiyo ni moja ambaye kama komiti yangu imetumana kule ndio tuweze kufanya namna gani, tuone vile mtasaidiwa. Unajua uzuri ya serikali ya Guyo inaonekana ni ya kufanya kazi, si ndio? Kwa hivyo tufanye kazi, watu wetu waweze kubarikiwa, watu wetu wajisikie wako nyumbani, watu wetu wajue hawakufanya makosa ama namna gani. Kwa hivyo pale wengine tutasaidiana vile tuweza ama namna gani, tutasaidiana tuone vile Isiolo itaendelea na tujisikie tuko nyumbani sisi zote. Si mnasikia Isiolo ni ya watu, there's a town like Nairobi, na tunataka hii town iendelee kukua na tunataka kuwa na Mworia wengi Isiolo. Najua mimi I was in Nairobi wakati ule Nairobi ilikuwa inakuwa, nikiwa nasoma miaka ya 70s, early 70s, I was in secondary school. So you can imagine. Na nikisema early 70s, 1972, I was in form 1. Unaona mimi ni mzee? Wangapi hapa walikuwa wamezaliwa wakati huo? Si ni wachache? Lakini ile kitu nataka kuambia, hata Isiolo we can make it like Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zisikuje ziwapite tu, muanze kusema tunaona wale akina Mworia, ndio naona vile walifanya vizuri. We want so many other Mworias. Ama namna gani? Yes, industrialist. Watu wale watakuwa na biashara za kuweza kupeleka Isiolo mbele na watoto wetu wajisikie wako wapi. Unajua mimi nikiongea naongeanga maneno, nikiongea siongei tu ya Wameru ama Wakikuyu ama nini, naongea hata Waborana, wale watu wote wako Isiolo wajisikie waweze kuona kitu ama namna gani. Otherwise kwa vile najua si mimi peke yangu, najua wanasiasa siku hizi nimekuwa mwanasiasa, nimekuwa mtu ya kuongea sana, na tena ikaongezwa mtu akizeeka pia anaongeanga sana. So with those small okay, Mungu awabariki sana.
Mjambo, hamjambo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Hebu tusalimiane na mkono. Asanteni sana. Basi mimi kama vile mmesikia, kwa majina naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi wa Vera Ward. Leo hii namshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha sisi sote tufanye kazi ile tumefanya leo kuanzia asubuhi. Ilikuwa kimeumana, lakini Mungu akasaidia ikakuwa mzuri mzuri. Mnasikia hivyo? Sipokuwa siwezi sema yote ikikuumanĩtie, lakini Mungu anetia ethatia yakwa iko kubingi muno muno muno, lakini Mungu anatakiria tuichumie mwanga tomba na isa sawa to mwanga tumshukuru leo hivyo unende meko kwera wa mwakwe ende woko kwa ura wa ndugu ya mienu no ere no kuruta u uko twende betelere kwa mwanga kwa sawa sawa. Unende Mungu anatakiria mambo ya bwana na yetu ya bwana CC right hivyo tushukuru Mungu na Kayole sana. Kayole Gutethia nontu na ugwite akarutanire ngui na batwi na inya na berire barutanie ngui na mbi na batwi kenda tumbotethia community. Sawa sawa. Ibukugua kuwa ndui. Ungi ndirenda babwi tugwatanire turute ngui umwe na buturombere na inya nontu ikuma na lakini batitumbana nontu twina ujuzi. Sawa sawa. Ungi mbwire mantu yo yangi yati nyuma burie buria thitwe yakare ya yo yakarire isa sawa nontu ibukumia ora bwerirwe tiguo na nkuona muntu akati obura augire sawa sawa kuu nende ukeoka kabugituka na bwithire bwatanite bwithire bwi kintu ki kimwe ibukwigua ndui kana gakwibati kwigua Kimiru akimiru kiauma muno na inkuona itungene kuntu na wabarangia bau tiguo kuu nende kwa mimi wale wamenipigia kura na wala wakunipigia wote nitafanyia service pamoja. Sawa? Wakaaji wa Isiolo nitawafanyia kazi vizuri. Upande wa basari, kama kuna mtu ako na issue ya basari, ofisi ile ara county ukeya ukaua ana beto mwaka bathome. Sawa sawa? Kana atabonge ndoi. Tobo norokethira kuwa na kosera andekere. Sawa sawa? Na nikamurekera ende bambo bagakwenda bakungania mukono rumire wetagirura murango yunurie yo ibui iyo ni mwinde na bakaundumiwa. Sawa sawa? Kiambia ya bundumia kinyambira ria ndare kansala ndaundumia andu bambula e musatare kuo bambula na wabera iba baingi be yabambira na batetherie muno. Sawa sawa? Kuu nende kabwaturombera muno nikenda tumba kubwithia pledge ira twabwirire. Sawa sawa? Na inkuona tukabwithia no tuti no tuna ngavana tukawatanira niwe turute ngui umwe. Sawa sawa? Na inkuona ati ume muntu muntu. Sawa sawa? Sawa sawa? Akwambiria na mantu ameya na inkuona tukaruta ngui bwega kuna ndi kokui kankabwira burie bwatanirite yabo twawatanire tona antu baba bae CC. Sawa sawa? No tukithe burari na ndo utibona baba ikia maritwa ya bangi baikia yangi kweli bukiona ndui lakini utibwatanire kubucokeria nkatho kwethira uti fitina irio na mantu yakwa na eu yangi yatina yo ndenda twatanire uriku wou. Sawa sawa? Na nkaua obici yakwa ni ruri kina mama bakana bara batikuiweza kumba kurea parent wa kumba kurea mbeca cia basari obici irio na inkuthwania ontu tukubakilukia tukabwithia supplementary budget na inkuthwania twamba gwikira budget yo ya mbeca cia basari Kayuyu kumenya yo na ri ndirare mwa twina muso tutirare nau eka ana ibare ya no twabaya basari no tukayuyu areo tibo ndui yaunia mbete inyingi muno ana babaingi basari bakeya kinya basari kilukire aeta andombera na ukiwondire ingi andombera na ana bakaita atia bakona basari. Sawa sawa? Kuna ndi ngucukuru sana Kayuyu na inkumioka kutango ikwaya na kana kaka kethaira kareo nontu ya turi au nende au na utho turakwita wa field sio ruri rĩrĩa yarĩ county council ibuci rĩrĩa yarĩ county council betho batako kuwa manyama moria tene tware ya mbeca na ara ke county council ya Meru tego lakini ende akabore andu betu bararake bandikwa bakethira baikuthwa ina bakiandika banake akumaanisha Kayuyu areri era akomba kwandika antu banake no batano akirita na bautia no lui Twitwi unene itikira angubuchukiria nkatho nontu ibwathurire MCA wa Babera unikande chamani wenu itikienu sawasawa ande chamani itikienu kankirwamirite nikenda mantu amaingi yomba wita na mbere. Unene ntina maingine bwega na buthie bwega na muntu ende muntu ungi ende jirani yake ya bora iciendete. Asanteni sana. Kariko Karungi Samal ukethia antu baku, kethia antu baku na wire mheshimiwa umwire tumwendete na twakumwatia kuruta ngui cionthe irakethira aitutuma twamwira rira ari MP itwatanire nwe twaka Mwangaza Secondary School ndi nwakire na twaitire na muromba. Hey, barabara iro na ikubutwire wita kambe kare kambe ya nyu nere witiria kithara nere wita njira ya LMD ira imuradi yawe are MP kaba waka bamba kereri sana baina miaka 6 ende baka kune ndi tumusukuru no ndo muntu wa matu orte nguboya no mwire twina youth beto abakurutie ngwe na uke national government nukuigua no ndo no bakinyira sawa sawa kinya ke mantu ya CEO ba national government na bwiri kuthia thiata tukona no baile ba bana njuri ikaria ciaku bakaona kanya na igwe ndio mwire buna icho machumi muchoro wa Ruto sawa sawa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kiambi, kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu ametupatia. Kwanza kabisa kabla sijaongea, ningependa kwanza kijana mmoja tu nimuintroduce akuje aongee, kisha ni mimi niongee kwa niaba ya mheshimiwa. Nataka kuita Meleka. Meleka akuje aseme jambo kisha niendelee.
Habari zenu? Hamjambo? Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Huyu ni mdosi wangu, naamini wengi hawajajua. Samal alipochaguliwa mbunge aliona nafaa kuwa PA wake. Unasema aje? So mimi ndiye PA wa Mheshimiwa Samal. Leo sitakuwa na mengi.
Asante. Mweni. Vile mama amenitambua akasema nashukuru Mungu. Samal alipopita mbunge aliona ninafaa kuwa PA wake. So mimi ndiye PA wa Mheshimiwa Samal na tumerudi ofisi, ofisi iko pale. Mkikuja wakati wote mtatukuta. Na nitaomba hivi, kila mmoja aliyetupea kura na hakutupea kura tutawahudumia kwa usawa. Na ningependa kuomba hivi, mimi nikiwa pale, mimi ni jamii yenu, na hii kiti ni ya jamii. Kujeni pale wakati wowote, mko free. Naamini na yale mengi tumeongea na Pauline kuhusu bursaries na kuhusu nafasi zile zingine zote, hakika jamii yetu mtashukuru na mtaona mkono wa Samal. Thank you.
To congratulate my sister, my big sister Kajuju, congratulations. Na pia naweza kuchukua nafasi hii pia kumshukuru gavana wetu ambaye ameweza kutupatia nafasi ya akina mama. Akina mama oye! Akina mama oye! Wazee. Najua ni so najua leo wakina mama wamesikia, wameshinda na wako mbele kabisa. Kwa hivyo Kajuju, na kuomba kama dada, wakati umepewa hiyo nafasi, shikilia kama mama. Kila mtoto ambaye yuko Isiolo County Ni mtoto wako. Kwa hivyo utamshikilia, utawashikilia wote na Mungu atakupatia neema. Ya pili, nachukua nafasi hii kuwaambia nimetumwa pia na Mheshimiwa Samal ambaye Kajuju aliweza kumwalika, lakini kwa sababu yeye hakuweko akaweza kunituma mimi nikuja kumwakilisha katika hii sherehe. Kwa hivyo Kajuju, Waziri Kajuju na Baba Waziri, nasema asanteni sana kwa kuweza kutualika. Watu wa Isiolo twasema asanteni sana kwa yale yote mmeweza kutufanyia kama familia ya Samal. Wakati ya kura imeisha na mmeweza kutupatia hiyo nafasi. Najua mheshimiwa atafanya kazi na mheshimiwa ameanza kazi, na kazi ambayo ameanza ni kuweza kutengeneza ofisi yake, na ofisi yake ameanza na nitasema ni kwa jamii yote, lakini kwa sababu saizi tuko hapa, wacha niseme ameanza na jamii ya Wameru na kuweza kuwapatia PA ambaye atakuwa anafanya kazi na yeye. Kwa hivyo mimi nasema tu tutafanya kazi pamoja kama jamii moja ya Isiolo. Sisi ni Maskoris ambaye tunajijua kutoka tukiwa wadogo. Jamii ya Isiolo hakuna mtu ambaye anasema yeye ni Meru, Mturkana, Msamburu. Sisi wote ni jamii moja ambaye tumekuja tukajiona tukaanza kujiita Scoris. Sisi ni Scoris, lakini si ile ya town, ni ile ya sisi tunakaa pamoja, tunakula chakula pamoja na tutaendelea kukula hiyo sahani ambayo tumeweza kupata kwa upamoja. Kwa hivyo mimi nasema tu tushikane mkono. Kajuju amepata leo, ametoka chini mahali alikuwa chief officer, saa hizi ni waziri. Na mimi naweza tu kusema kama akina mama tutazidi kusonga mbele, kupanda juu. Wale wengine Kajuju ataweza kuwashikilia. Mimi kama mke wa mheshimiwa pia nitashikilia wengine ili tuweze kusonga mbele. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Alafu sasa nimepewa jukumu ingine ya kuita chief officer wawili. Lucy alike the next.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina mimi naitwa Lucy Kaburu. Si mnanijua? Ni Lucy Kaburu, nafanya na County Government ya Isiolo kama Chief Officer wa Trade, Cooperative, Industrialization and Enterprise Development. Siku ya leo nimefurahi sana sana sana. Na sasa furaha yangu imezidi juu. Ile siku ya kwanza ya kusomewa nilifurahi mpaka kaunti yote ilijua Lucy yako. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupea hii nafasi. Nashukuru Mungu kwa kutupea favors. Semeni favors. Kutupea nini? Si kawaida. Watu wetu si kawaida. Ni Mungu. Ni nani? Mungu mwenye tunaomba. Ya pili, I want to congratulate my community. Jipigieni makofi. Antu betu akwire. Ikeja kwithira kuri igita twina matunda ja ngwataniro. Irereko? Irereko? Na twigwatanira mwanga nkomeane. Na ngomeni tiatia? Ipo kuona umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bukare bwina kau. Ti sawa? Na twambiririe kwenda kwenda kwenda. Tuticoka nyuma kairi. Teu nichukue hii nafasi kucongratulate my colleague, my friend, my mother, Kajuju. Nilisikia Mungeri agichokia, Mrs. Mungeri. Utige agichokia ukanini. Ende ito ndio muita ende Mrs. Mungeria, congratulations. She has been our mentor. She has been our mother kwa kazi yetu ile tunafanya. Kajuju was my colleague, but today she is my boss. Bwana asifiwe. Amen. Why is she the boss? Sababu nyinyi kama community, nyinyi kama watu wa Isiolo Muentrust, mkamkubali awafanyie kazi, na yeye akafanya nini? Akafanya kazi. She's a performer. Kajuju is a performer. Kuna mkutano tunaendanga tunacheka hata na Amina akiamua ako na point ya kurusha nyumbani, yeye na gwetu Kajuju arugama mwaka kucemania ukathira kenda athikirwa uu bukuona au. Na ndi mantu jonthe Kajuju turuga ibwega ki Mwathani. Our dear sister, you've been our role model. Congratulations. And my friend, you fit the seat. Giti kiu kithimi na ugwe ukeja kuinaina kiu giti kithimi na u na gikarire na antu baba bonthe na baba batia bai nyuma eku gikarire karu gikarire i karu ochoke ukagita atia? Wagikarire ochoka ukagita atia kenda ututethia na utethia antu betu. You are CC, but you are CC for Isiolo County, not Meru, not Borana, not Turkana, Isiolo County. And I know, my sister, you deliver. You've done it and you do it once again. Babu bwina muntu jo mufano jwa kuthingata ri tonga inya batu twina antu tiu batu twi Kimiru twira muciari atugwata njara atuonie njira na gwate njuu yako kuthingata njira Kajuju nutwonetie njira twarega kuthingata ri tukauga tutonerue. Kitu ya pili, nichukue hii fursa kushukuru wa our elders, our community leaders, viongozi wetu wa community, shukrani kubwa sana, tukiongozwa na wazee wetu wa nguvu, Mr. Moria the patron, tuko na Mr. Elijah. Elijah, mnajua Elijah, former councillor. Tuko na patron wa Igembe, tuko na patron wa Tharaka Nithi, Githuchi. Hao wazee wametuongoza na wametuongoza vizuri, wakiwa anashikwa mkono pia na chairman wa Njuri. Kuna mzee alitutuma na apology anaitwa Mr. Ngera, mnamjua? Alikuwa huko lakini alituma apology yake, ako pamoja na sisi. Viongozi wetu including our acting chair for now, we really thank and appreciate you for your leadership. Chukueni shukrani zetu. Mr. Ngobi hata ako hapo. Asante. Chukueni kutoka kwa roho yetu. Tunajua kuna mengi tunatafuta na tutapata tukiendelea kuongozwa na nyinyi. Antu betu twikaire ni atongeria betu. Ibo kuigua kuma chibo kuma muntu wa nyumba kumi twikaire ni atongeria i. Nontu kanyere kainagua no. Kainagua no. Na ndi twina kugwirua na tukiendelea kugwirua. Hiyo ingine nataka kuchukua hii fursa na mfikishie our governor Mohamed Abdi Kuti. Yule atamuona mwambie he is a man of his word. He is a man of his word. Huyo former governor. Oh, huyo Guyo Abdi. Oh, sorry. Guyo Abdi. Mfikishie. Kuna mtu anazoea kumuita Kayole, si ndio? Huyo jamaa is a man of his word. Is a real gentleman. Sisi vile alituita hii rangeland, akatuambia watu wetu ameshikilia the same same point. Sawa sawa. So kama gavana yetu Guyo hatuangushi, nani mwingine atatuangusha? Hakuna. We trust and we believe in him. He is a man of his word. Na nikisema hivyo nilikuwa kwa mikutano yote na vile yote alisema anatimiza. So we support him ili tuweze kupeleka kaunti yetu mbele. Asanteni nyote kwa kuwa na sisi, kwa kusimama na sisi. Hata mimi niko kwa kiwanja natafuta tu hii kazi na ninajua through your support nitapata. Mtanisupport? Na najua mahali kuna wazazi wa mtu, mtu haangukangi. Niko na imani. Lakini sisi ile kitu tutashika kushikamana. Bado tukwatana ni ja nkima. Jae.
Hamjambo? Assalamu alaikum. Nasikika? Okay. Leo hii tuko hapa kwa kusherehekea sherehe ya Madam Aileen Kajuju. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa, kwa sababu hapa tumefika ni uwezo wake. In as much as sisi tumependa, ni Mwenyezi Mungu ametupangia na ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na yeye amepata hii nafasi. Ya pili, Sisi wote mahali ambapo tumefika, tuko na familia ambao wametushikilia tukafika hapa. We have a strong family ambao wametushikilia, na ya tatu, we have friends who have been encouraging us, supporting us and praying for us. Si ni ukweli? So nawashukuru nyinyi wote ambaye mmesimama na Madam Aileen mkamtakia mema na leo hii akafaulu. Tunasemanga every woman's success is inspiration to another. And today I'm here to cheer Madam Kajuju up, to celebrate her success, kwa sababu her win is my win. Kama yeye amepata hiyo nafasi, ni kama mimi nimepata. Madam Kajuju, we were colleagues. We have been working together for the last 1.5 years, but I learned a lot from her. She's real, she's genuine, she's a lady of her word. Akisema atafanya, atafanya. Akisema no, that is it. She has mentored us, to say the least. Nikisema mambo yake, naweza simama hapa masaa mzima kudescribe. But I hope nyinyi wote mnamuelewa. She's a go-getter, she's hard worker. And I learned a lot from her. So as I conclude, I want to congratulate you in a special way. Na hapa sijui kama mtaangalia kamusi. Waswahili wanasema kongole, si ndio? Niko hapa kukukongomea kongomeo la kongole. So congratulations for your achievement. Congratulations. Keep soaring high. Beyond horizon lies your destiny. Asanteni sana. Thank you.
Makofi tena. Na ningependa tualike.
Siwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo. Our guest of honor, Madam CEC Kajuju, waziri wetu, all protocols observed, ladies and gentlemen. Naitwa Douglas Mutuma. Mimi ni kiongozi wa vijana. Kwanza nachukua fursa hii kumpongeza mama yetu sana kwa ile hatua tumepiga. Pia kama vile viongozi wengine, namshukuru sana gavana wetu kwa kuwa amesema na ametenda. Tumewalk safari na leaders wa jamii yetu na mama yetu Kajuju waziri leo, na ametufunza mambo mingi sana. Tulianza kufanya vikao hapa kabla ya tuanze siasa. Tulichagua kwenda njia moja na tumeienda na leo tumevuna. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya vijana namuomba mama wetu waziri, tunaona wewe ndio unashughulikia vijana in your community. Tunajua vijana wetu wa Isiolo tuna shida nyingi sana, hatutaki kuzitaja, lakini kwa ule wakati tumekuwa na wewe tumeona the love you have for the boys, for the girls, the young people. Kwa hivyo sisi tunakuomba, because you are there unashughulikia sports, tafadhali empower our youth, tuko na changamoto zetu. And then nataka kuomba wale viongozi wote wako hapa, our chief officers na viongozi wote wa jamii. Sasa kama gavana ametupatia waziri wawili leo, na tunajua tunaomba tutabarikiwa zaidi tukiwa na this unity. Sisi tutaenda kwa gavana sasa. Wale viongozi mmepewa kazi, nyinyi naye ndio mnaangalia vijana. Vijana tupo? Vijana mpo? Kwa hivyo tunataka kuambia waziri wetu leo, we are looking at you. Tunajua kuna zile kazi hatuende zienda kusumbua gavana. This is your mandate, msaidiane na wale viongozi wengine kwa sababu tunajua kuna mahali tunaenda. And then we want to say kuna timu moja ya vijana wetu inaitwa Olympics. Ni vijana wetu wanachezaga hapa Catholic. Wamefika ile inaitwa Division 1. Hawa vijana wanakutafuta, watakuja officially kwa ofisi ukae na wao, uone vile unaweza wasaidia because they are our boys na kuna mahali wamefika. There is so much you can do for the young people. Mimi siwezi kuambia because I remember kuna siku tulikutana hapa ukatufanyia civic education together with the leaders of wa community yetu. Vijana walitoka hapa wakiwa na nguvu sana. Sasa serikali imekuempower na wewe uko na nguvu and we know you have the passion. Please help us, tunakuhitaji sana sana. Tunashukuru pia ofisi ya our MP kwa kuwa iko safari, iko tayari kwenda hii safari na sisi. Tafadhali madam, tunakutuma kwa mheshimiwa wetu asaidie vijana wa Isiolo.
Hata kama ni kazi ya our boys and girls, watu wana masomo lakini hatuna kazi. We know there is a national government, tunajua mahali anafika. Tafadhali sisi tunaomba kazi kama vijana, ututetee kule kwa mzee, tunajua anatupenda, tunajua ni shemeji yetu. Tafadhali mshikane na wale wengine. And we promise sisi tutashikilia madam na wale viongozi wengine wote wa jamii. Sisi kama vijana imefika mahali sasa tumekuwa sober kwa sababu we have a sober governor na ni mtu ana go by his words. Sisi tutashirikiana kama vijana na tutaweza kusonga mbele. Kwa hayo yote nawashukuru sana na congratulations, Madam CEC. Thank you.
Marita yakwa mbitawa Stanley Kubai, mbitharwa ndomerete ni patroni wa Igembe bora bwetwe Embo Mwiru ketha buraigua Embo Mwiru ni patroni oo. Mimi ndio naitwa Stanley Kubai, nasimamia watu wa Igembe. Siku ya leo tuko na furaha sana kwa Mheshimiwa Nguyo kwa kutupea waziri. Anamaanisha ahadi zake ni za ukweli, maana alituahidi kama jamii wa Meru atatupatia mawaziri na tumepata waziri. Utiringarigaro ino ndo mantu yau. Unajua kuna kitu, kuna watu wanasema na mdomo na kuna watu wanasema na vitendo. Maana tumeona vitendo. Leo tuko na Madam Kajuju akiwa kama waziri wetu. Hiyo ni kitu ya kujivunia, na ndivyo saa hii imetoka Meru, limi ilikuwa maua. Wakati nilipata simu nikakuja moja kwa moja, sikusimama hata pale pengine, nikasema lazima nikuje kistarehe hii, maana hii starehe ni starehe muhimu sana, kwa kuwa sisi kama tuko na waziri wetu ni kitu ya kujivunia. Na jamii wa Meru, jamii ya Wameru, wakati tulikuwa na kama patroni yetu Moria, please naomba tu nisikize kidogo. Moria anakuwa ni patroni yetu wa Njuri. Kusema na kutenda. Naomba siku ya leo ufikirie, tunajua kuna siku ingine nakuja. Wameru tuwe kitu kimoja, na kuwa kitu kimoja tutapata mafanikio, na mafanikio itakuja na njia gani? Leo tuko na MP Samala. Samala ni rafiki yangu sana sana sana, na wale wapia waliomba kiti ya MP Wakasino, yule ako sahi ndio tunamtumikia kama MP wetu. Kama sahi tuko na Nguyo ndio gavana wetu, na yeyote yule atakuwa kama Kajuju ni waziri wetu. Kama kuna sinda zetu zote tuwaelekeze ile tulikuwa tunataka. Tuwazeni kusema huyu hakupata, huyu si nani alipata. Kama tumepata waziri wa Meru, hiyo ni kitu tunaweza kujivunia na kusema ni asante. Mimi sitaongea mambo mingi sana. Siku ya leo mimi itakuwa ni pongezi zangu kwa wale watu walipata hii viti, na kusema siku ya leo tutashirikiana pamoja na Kajuju. Kajuju tutakwambia ni asanti, na uwe na wewe unaangalia watoto wa Meru au watoto wa Isiolo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Monica Saidi, nimeokoka. Nashukuru Mungu. Mimi sitaongea mengi sababu imeongewa, si ndio? Na kuongea kwingi kuharibu. Langu tu ni kuwashukuru sababu hii safari tulianza pamoja na ninafikiri tutaitamatisha tukiwa pamoja, si ndivyo? Na mimi ile kitu naomba niseme tu nishukuru gavana sababu ni mtu wa kuahidi na kutenda, si ni sawa sawa? Kwa hivyo vile wenzangu wametangulia kusema, sisi kama jamii ya Isiolo, mwenye atampata mbele yetu sisi zote amwambie sisi tumetosheka kama maiti vile utosheka kwa kaburi. Si mtuseme asante hata nyinyi. Unajua maiti akiwekwa hivyo ametosheka, si ndio? Sasa sisi tumetosheka, tumeshukuru na tutaendelea pamoja, tutashikana pamoja. Kitu ile nataka kusema ni hii. Tunaambia hapo watu wa Isiolo waesi sikizana. Tumesikizana ama tujasikizana? Hii kiti ni yetu sisi zote ama si yetu? Iko na Waborana, iko na Waturkana. Hii ni town ambayo ni cosmopolitan na tumepata waziri kama cosmopolitan.
Lakini si mtu ako na mahali alizaliwa, kuna makosa. Kajuju ukienda si kwa Wameru, unaenda si kwa Waturkana, wewe unaenda kwa Isiolo County. Sisi hatukufunzi kazi, tunajua wewe ni mtu wa kufanya kazi, enda ukafanye kazi jinsi ambavyo unajua na jinsi ambavyo gavana hatalalamikia jamii hizi zote. Usione ni kawaida, hii ni neema. Bwana asifiwe. Hii ni neema kupendelewa na hizi jamii zote, na tukaangalia kona zote tukaona unafaa. Kwa hivyo sisi tunashukuru hata wewe kukubali vile tulikuja kukuomba ukuwe mwakilishi yetu, na sisi kama jamii tuko nyuma yako usiku na mchana. Ile support yoyote utahitaji ndio ujenge hii serikali, tuko nyuma yako. Ni sawa watu yetu, sisi tuko nyuma yako na tutakupea ile support yote unahitaji. Nikimalizia, mimi ninasema asante kwa Mheshimiwa Samala. Yeye amesema kitu ya maana, akasema wale walimjenga na wale hawakumjenga. Ninajijua nilikuwa wapi, si ndio? Lakini wewe ni mheshimiwa wangu. Tunashukuru. Sawa sawa. Na tunashukuru ukiwa na Mithika uko na mimi. Lazima nitafurahia hiyo serikali. Ni yetu sisi sote. Kwa hayo mafupi na marefu, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Halima Ali, mimi ni PA ya CC Madam Kajuju. Kitu ya kwanza, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na ya pili nashukuru gavana wetu huyo kwa kutimiza ahadi kuturudishia mama ya bidii kwa ofisi. Huyo mama ni Mumeru, lakini mimi ni Mborana. Huyo mama amenishika si kama mkubwa yangu, huyo mama ni kama mama yangu. Na hiyo mama, wacha niseme tu kweli, Wameru, mshukuru Mwenyezi Mungu kupata kiongozi kama hiyo. Wamama ya Wameru na Mr. Mwongera, na wewe shukuru Mwenyezi Mungu kupata mama strong kama hiyo. Cha pili ni kusema hiyo mama anachapa kazi, na kazi si yeye peke yake anachapa. Tuko na secretary mchapa kazi hapa, sijui ako wapi, sijamwona. Ako wapi Habiba? Amuka! Hiyo kiti mama alipata na bidii, bidii yake. Mimi nimefanya kwa hiyo ofisi mwaka 10. Nimekaa na chief officer wengi, lakini sijawahi kupata chief officer kama huyo mama. Huyo mama anafanya kazi kama mwanamke na anafanya kazi kama mwanaume. Umesikia? Huyo mama hachoki, mpaka sisi wadogo tunachoka, tunamwambia madam tumechoka. Anachapa kazi kuchapa. Na sasa nimewaomba nyinyi wa Meru, msiseme huyo mama ni Mumeru, sijui Muimenti, Mtigania. Muhakikishe mumeshika hiyo mama mkono, mnaweza pata, naweza kuwa gavana mwingine ni huyo mama baada ya Kayole. Umesikia? Ayangu ni hayo tu, na tena ni kushukuru Mwenyezi Mungu na gavana wetu kutimiza haki, yaani kupea viti vyenye siku ile aliomba kura alichukua ahadi, na hiyo ahadi yote nadhania ile hajatimiza tu ni kidogo. Hiyo naye tunashukuru Mwenyezi Mungu atatimiza, na tuombee mama yetu akae mwaka 100 kwa ofisi yangu. Ni hayo.
Yes. Sasa kwa hii community yote nataka kupeana nafasi open. Watu watatu wakuje hapa watuzungumzie kama uko mahali na hujaitwa na ungependa kuongea, ili tuweze kualika pastor afanye closing remarks.
Cheke. Mnajua Nabea? Mnajua Nabea? Wali mnanyamaza? Wali mnajua na hamjui Nabea? Nabea ndio chairman ya Njuri Ncheke. Kwa hivyo alikuwa akuje hapa, mke wake asikii mzuri, kwa hivyo amesema kwa ameapologize kwa kuwa hayuko pamoja na nyinyi, lakini amesema ameshukuru governor na anapongeza mama, amemwambia atampea support yote ambayo anahitaji katika jamii. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa jamii ya Wameru tuko kwa jamii zote. Kwa hivyo sisi tutafanya kazi na jamii ya Isiolo yote kwa jumla. Mungu awabariki.
Pigia Mheshimiwa Guyo makofi.
Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Ones. Akamate. Basi. Sasa tumekaa na Waborana, tumekaa na Wameru, tumekaa na Wakikuyu, tunasema Mwathani agocwo, Kila kitu, hakuna kitu hatujajua Isiolo, si ni kweli? Kwa sababu sisi zote hatuna ukabila, tunapendana kama mandugu, kama madada, tunaishi pamoja na upendo na amani, si ni ukweli? Mimi unapata niko na Mborana, tunakaa na yeye jirani, niko na Mkikuyu, niko na Mkamba na hakuna mahali tumekosana, na tunashirikiana sisi zote na tunaishi boma moja. Unanielewa? So nachukua nafasi hii kushukuru kwanza Madam Kajuju, waziri. Naweza waambia huyu ni mama yangu kwa sababu ameniona tangu nikiwa mtoto kiasi nikikua, akaona nikisoma, akaona ndio huyo nimemaliza masomo na akaona nimepata kazi. Unanielewa? So namshukuru sana kwa sababu amekuwa akinishikilia kutoka utoto wangu. Ile watoto zamani, unajua mlikuwa watoto wanavukishwa barabara wakienda shule. So ukipata mama Kajuju ametoka na watoto wake shule, ananiambia wewe kuja tuende nyumbani. Unanielewa? So nimeona akifanya kazi, nimeona ni mama yangu kabisa. Nawaambia, unajua huwezi sema mama yako hajafanya kazi. Kama mama yako amekulea ukakuwa mkubwa namna hii na ukaweza kujitafutia na kuweka familia yako, si mama yako amefanya kazi? So nashukuru sana, anasema mama yangu amenifanyia kazi kubwa sana katika maisha yangu na maisha ya watoto wengine wale amelea hapa Isiolo. Hata dada zangu wote ni wengi sana ambao amelea. So tunamshukuru sana na tunasema ni asante kwa kuweza kufika mahali amefika, na Mungu amuneemeshe neema mingi ndiposa akaweze kutusaidia zaidi. Mimi nikiwaambia nimesaidiwa, nyinyi na nyinyi mnaona kama watu wetu nyote hamtasaidika? Hii ni example naonesha ya mtu alikuwa kitu hakuna mpaka saa hii ndio huyu sasa, na huyu mama amenishika mkono. What about hao wengine watoto wetu wa Isiolo? Si wote atawashika mkono? Kwa hivyo tushirikianeni na yeye tafadhali, kila kitu. Mimi niko na yeye hapo kwa ofisi yake. So I'm a clerk and I'm also a driver, na niko hapo na yeye, and anytime mkikuja mtanipata. Kama kuna any issue you just come, mkinipata niambieni na mimi nitamwambia direct. So msisikie mkiwa na uoga. Anytime mkikuja kwa hiyo ofisi msiogope, kujeni kama mnakuja nyumbani. Kila mtu usichague kabila ama nini, kujeni tu, sema nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, yako itatimizwa. Madam akiambiagwa kitu hakuna ile kitu anakataga, uwaga anahakikisha amefanya. Bora tu akimkue madam iko hivi, iko hivi, iko hivi, anasema okay sawa, hiyo nitafanya, mwambie kesho, na inafanyika. So please usiogope ati useme labda nitaenda itafanyika. Hakuna kitu mimi nimefanya na madam ikakosa kufanyika. Hakuna kitu madam amekubali atafanya akakosa kufanya. Tuko na yeye kwa ofisi na akisema hii ni ndio, ni ndio. A yes is a yes and a no is a no. So sasa ile atasema this is no, hii haisaidii hapa, haisaidii hapa, that is a no. But a yes is a yes. Asikuahidi ufikirie ati atafanya, atatenda. Congratulations mkubwa wangu, na Mungu akubariki sana.
Ringi. Bwana asifiwe. Marietwa Mbitawa Japhet. Madam Kajuju, at my personal level, mimi nitakushukuru tu madam. Nimesema hata kama sijaalikwa officially, nitajialika mwenyewe niseme asante. Madam Kajuju nilimjua wakati yako kwa ofisi mara ya mwaka ya kwanza. Kajuju ni mama wa ukweli kwa sababu mimi nilikuwa na shida wakati nilimjua. Lakini Kajuju chakula ikigawa yeye iko kitu uficha, anaweka hapa. Wengi hawajui hiyo. Mimi akaniambia iko kitu nafichaga juu ya watoto wale wamechelewa kama we. Mimi akanifichulia akaniambia enda kula hii. Na si chakula ya kawaida. Madam, mimi nataka kusema hivi, nyinyi hapo mnaongea hamtaki kunisikiza na nyinyi ndio na address. Mimi na address hii meza na wale wengine wananisikize. Madam Kajuju ni mtu si ya kawaida. Hiyo kitu ndio imefanya tu nisimame. Nilikuwa nasema Kajuju chakula ikigawa iko ile anafichaga. Na mimi hapo ndio nilimjulia. Akaniambia hiyo shida uko naye iko kitu nilikuwa nimeficha na nitakufichulia hiyo. Mama alinisaidia at his personal level na nikamjulia.
Hapo tukawa marafiki. Madam, ni hard work. It is your hard work which have made you to be promoted. Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ukifanyia wana Isiolo kazi mzuri, hata Mungu anaangalia akiwa juu mbinguni, si watu tu, hata Mungu akiwa pale juu bado atakureward na njia zingine. Ataweza fanya hata watoto wako wakuwe na neema ambayo si ya kawaida, kwa sababu ya service ile unapea mtoto wa Isiolo. Mimi na sisi wote sasa, tumieni nguvu zenu, akili zenu kuunganisha jamii zaidi, ndio tupate matunda mengi zaidi. Asante. Basi na.
Kwa majina naitwa Grace Mkio na mimi natoka upande wa Tigania na mimi ndio secretary wa kikundi ya Tigania. MC alisahau hakuita wa Tigania. Madam amekuwa mwalimu na hata mimi ni mwalimu. Najua ile kazi amefanya. Kama sisi walimu hatukuangi na mtoto Mturkana, mtoto Mmeru, mtoto Mborana, watoto wote tunawafunza the same. Na hivyo ndio Kajuju amefanya hiyo kazi yake wakati alikuwa chief officer, na ukaona akapatiwa sasa, akainuliwa, akapelekwa cheo ya juu, kwa sababu ukifanya kazi yako mzuri hapa chini, reward si unapelekwa juu. Hiyo ndio imehappen kwa Kajuju, and I'm very sure hata saa hizi akienda kwa hiyo cheo kubwa atahudumia sisi wa Meru. Uwe unatoka, unasemanga kutoka Thosi mpaka wapi? Mtonyeri. Alafu atarudi watoto wa Isiolo tuko makabila zote. I'm very sure madam utatuhudumia kwa uwezo wako, na sisi wa Meru tuko nyuma yako. Madam Samal, acha niseme ni asante sana. Ambia Bwana Samal, tumeshukuru kwa kuchukua kijana yetu. Mithika ni kijana yetu, we are very happy. Mwambie hivyo, tumekuwa kwa support yake sana. Hata wakati ule mwingine anakumbuka. So we shall support him also. Thank you so much.
Asifiwe. Salimia mwenzako mwambie finally brethren. Tamatisha, nataka tumalizie na style. Amen. Nataka tumalizie na nini? Na style. Mwimbaji alisema Kiria mwathani aende ngacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire mwathani nĩmenyete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩaga arĩa meterera. Hebu songeza hiyo kiti yako nyuma kidogo na usimame. Haleluya.
Amen.
Songa karibu na hiyo meza, usiharibu chupa. Ukora chupa ikekirwa gĩtũrũjo.
Naimba.
Sababu yangu ya kusimama kwanza ni kushukuru Mungu kwa nafasi na kushukuru viongozi wale wote wameongea pamoja na hapa tekuorirwo mbia imenyerete au Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka tu tuchukue nafasi tumwambie Mungu asante hata kama ni wimbo moja tu, si ndio? By the way, kuna wakati hatukuwa tumeokoka. Amen.
Mono.
Sisi tuliokoka zile enzi, kuna wimbo ilikuwa inaimbagwa ya kutoka huku. Unaona mtu anakaa hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu ulikuwa unavaa, lakini nataka niachilie ndani yako ita make impact. Amen. Ukinyukia okahora njerekeire ũhotani na nĩnjũĩ na makaruke Mwathani nĩ wega.
Jina yangu naitwa Reverend Frederick Kinoti Modhuri, niko Mwangaza. Amen. Na nilipofika Mwangaza, huyu mzazi akaniona kwa mtandao, alinitembelea. Akaja akaniambia, kijana, utaenda mbali. Amen. Na by the way ninaenda. Haki sikuja tu ushuhudie huyo nabii. Amen. Thank you kwa sababu ya kunitia moyo. Amina. Zaidi ya yote ni kuna siku moja ameniita tukiwa na mikutano hapa, ilikuwa ya kisiasa, na twire mwitunoka tukonoka mwanka tugakuruka kirundu mutheru, yani ukonoka mwanka ukuruka kirundu mutheru indakira ciacha no turona ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambire ngatigira ndio kubatithia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ate inda batithirwe mubatithania aka uyu uguitana agaguitana ukinyithie makinya mwanka ugwate. Bwana Yesu asifiwe sana. Aki ninakupenda mami. God bless you. Na mengi amesema, sina nafasi ya kuyaongezea, lakini pokea hizo shukrani zetu, nafasi Mungu aliyokupa akupe uwezo na hekima kama vile tumeomba, ukaweze kuwatumikia watu wote. Mimi nimewahi keti kwa ofisi yako nikasikia ukikemea mtu, ukimwambia hapana, hata wale unastahili kupewa, hata wale unastahili kupewa. Neema ya Mungu ikutoshe. Amen. So twashukuru Mungu, twashukuru hata gavana amepatiwa shukrani zetu, kwa maana kwa kweli haya aliyanena katika ground hii na ameyatimisha. Amen. So naomba unikubaliane nami tupate kuomba. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Aya, kwa sababu sisi sote si wa dini moja, nitakupatia nafasi tuombe Baba yetu aliye mbinguni, alafu nitakumalizia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe wale wanaotukosea, usitutie kishawishini, lakini utuokoe na maovu. Amina. Usiyeshindwa Mungu wetu na Baba yetu, tuko katika hiki kikao kwa sababu ya shukrani, maana kuna mmoja wetu umetenda mema, na ndio maana tumesimamisha shughuli zote ili tuje tukaweze kufurahia pamoja naye, kwa sababu kuna mama alisimamisha kazi yake, kuna mzee alisimamisha shughuli zake, akaja kusherehekea pamoja na huyu kiongozi. It is my prayer that before the end of this year you will give them the reason to celebrate in Jesus name. Utawapatia sababu ya kusherehekea katika jina la Yesu Kristo, kama vile wamekutanika katika kikao hiki ili wakafurahi pamoja na mmoja wetu. Naomba hakuna watu watakaokutanika nyumbani zao wakiomboleza, lakini watakutanika kwa sababu ya matendo mema utakayokuwa umeyatenda. Tunapotoka katika hiki kikao, ni ombi langu ya kwamba utaandamana nasi. Maroho yanauliza mtu umetoka wapi na unaenda wapi, tunayanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa sababu ni wewe uliyetuleta kwa pamoja kama jamii katika jimbo hili la Isiolo, ukatushikanisha. Haki tumeona makubwa yako hata wakati wa uchaguzi hatukuona vurugu, hakukuwa na vita. Ile roho ambayo ni ya ukabila haikuwepo, kwa sababu tulikuwa tumekuomba na ukatenda. Hata katika kikao hiki pokea hizo sifa zetu zote, na ni katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa wanabiashara walioko mahali hapa. Natangaza ardhi na mchanga wa Isiolo itawakubali, mali ya Isiolo itawatafuta, wakaaji wa Isiolo watakubaliana na wao. Maroho yanayopinga watu na kuwamaliza hayatawamaliza kwa jina la Yesu. Na uotoe jile Isiolo gachoka ro mutheri agachoka na into no tomuretere mwathani Murungu kendo mutharima na ndaririe mutheti uyu Isiolo nkiugaga no ntundu igagwo na no andikaga igwa kuma naro no ucoke wandike. Whoever that is under my influence tonight, ninatangaza ya kwamba hata watoto wake watawahi muuliza ulikuwa unafanya nini Isiolo, maana wataona impact ya kile alichokuwa kikifanya. Wengine biashara zao zimesorota, wako karibu kuzifunga, walikuwa karibu kujiuzuru, lakini kwa sababu ya kutaniko hili ninaachilia neema ya kuongezeka, neema ya kuendelea, neema ya kuinuka. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit we pray and we give thanks. Everybody shout the better.